Wakati huyu mzee anakuingilia kwa mara ya kwanza, wewe ulikuwa ushawahi kutembea na mwanamume yoyote yule?
Sijawahi.
Ulikuwa hujawahi kutembea na mwanamume yoyote yule?
Ndio, yeye ndo wa kwanza.
Kwa sababu na yeye ni mtu mkubwa na kila kitu. Wewe ulijisikia maumivu gani na dalili gani uliona kwamba kama ni kweli amekuingilia, dalili gani uliziona?
Dalili.
Yaani baada ya kukuingilia mzee ulijisikiaje?
Sikujisikia vizuri, niliumwa karibu wiki moja. Sema sikutaka tu kumwambia yule mama.
Na ulitoka vitu gani kwamba ulitoka vitu gani katika kanini?
Ni damu.
Ulitoka na damu.
Ndio.
Okay, baada ya kutoka na damu ukamwambiaje mzee, ukamwambia kwamba mzee umenifanyia hivi na hivi?
Yeye toka ile siku alivyoniambia nisamee ni pombe, sijawahi kumuongelesha tena mpaka hii mara ya mwisho alivyoniingilia tena.
Okay.
Kuna masuala mawili hapa. Kuna swala la kupewa ujauzito na kamishna Msafiri, kamishna wa ardhi Bwana Msafiri, Bwana Leonard Msafiri. Lakini kuna swala la maambukizi ya HIV.
Ndio.
Hili likoje
Mimi sijajua, ndo nilivyokuwa mjamzito nilivyoenda kupima nikaambiwa mimi nina HIV.
wakati unaanza kliniki?
Ndio.
Na unasema wewe katika mahusiano ya kimapenzi hujawahi kukutana na mwanaume mwingine yote.
Mimi ndo yule wa kwanza, sijawahi onana naye mwingine.
Kwa hiyo unaamini kwamba hata maambukizi hayo yametoka kwa mzee.
Ndio.
Na siku ambayo mmekaa kikao kwa ajili ya kulijadili hili swala mbele ya familia ya mzee ya kamishna Msafiri, ulipomweleza kwa uwazi kwamba wewe ndiye uliyeniingilia mimi na kunibaka na kunipa ujauzito, alizungumza maneno gani?
Mimi baba mdogo alikuja kule nyumbani ninakokaa. Ndo vile nilivyowaambia wale, yule mke wake akasemaje, hebu subiri tumpigie simu mwenyewe. Ndo akampigia simu, mimi nikamwambia ukweli. Akasemaje, huyo mtoto nikija mimi nitamnyonga. Sasa mimi nikawa naogopa kukaa kwenye ile nyumba kwa sababu alishanitishiaga sana pale, ukija kusema tu nitakufanya kitu kibaya.
Yaani ni muda gani wewe uligundua kwamba una mimba? Tangu mlivyoanza mapenzi na ule mzee, na ilichukua muda gani mpaka ukagundua kwamba mimi nina mimba?
Mimi nilijua toka mwaka jana, sikutaka kumwambia mtu.
Hata huyu mzee hukumweleza?
Yaani yeye mwenyewe kaja kugundua baadaye, mbona mjamzito? Mimi nikasema ndio, mimi mjamzito. Hakutaka kunifuatilia. Kwanza muda nani mwaka jana nilienda kule Moshi, ndo vile mimi sikuwa na mawasiliano naye na sikutaka hata niwe karibu naye. Ndo vile akaanza kusema mbona wewe mjamzito? Mimi nikasema mimi ndio mjamzito. Nikakaa kule Moshi wiki moja.
Hakukuuliza ujauzito ni nani?
Alijua kusema ni wa kwake.
Alijua.
Kwa sababu mwanzo alikuwa anauliza unaendeleaje, nilikuwa namwambia naendelea tu vizuri.
Kwa hiyo kuna wakati ulimwambia na ujauzito wako, akasemaje?
Ndio. Mwanzo alikuwa anasema sijui utoe, mimi nikawa sitaki kutoa kwa sababu unajua madhara yake. Kwa hiyo nilikaa sikutaka kwenda Moshi, ila mke wake akanilazimisha, akaniambia nenda tu mwanangu, kwa sababu unajua mtoto wangu wewe ndo unaweza kukaa naye vizuri. Nikaenda kule vile ndo nimekaa, na mimi sikutaka kuwa karibu na ule baba.
Kuona kule Moshi nao mlifanya mapenzi.
Hamna.
Kwa nini sasa huku kwenye hatari akubaki kule ashindwe kufanya nayo wakati kule mpo huru zaidi?
Mimi kule nilikuwa nafunga mlango.
Sasa kule Moshi nyumba mnaishi na watu wangapi?
Mwanzo nilikuwa nakaa mimi na watoto wake wawili na yeye.
Peke yenu.
Ndio.
Sasa kule alishindwaje kule wakati kule kulikuwa kuna uhuru zaidi kuliko huku?
Sikuwa karibu naye mimi.
Huku ulikuwa na ukaribu naye.
Yaani huku ndo vile akivizia mke wake hayupo na mimi nilikuwa peke yangu.
Yaani maana yangu ni hii kwamba huku anasubiri avizie mkeo akiwa hayupo, si ndio?
Ndio.
Ndio anakuja kukuingilia chumbani kwako.
Ndio.
Kule mpo wenyewe,